Aming'a donge rach, donge rach. Ng'iya ng'iya donge rach, donge rach. Dak uting' dwondu mondo ulos gi jopiny.
Poetry After Lunch ama pale anapatikana sana sana Kenya National Theatre. Right now tumeingia breakfast kwa mpigo tena zaidi right here on KUTV Rise Today Art and Culture Monday. Na kitu ambacho kimeweza kutuleta hapa hivi ama kutuundia hii yote ni Suburb Grills and Grounds. Mzee John, last time hukuweza kupata nafasi ya kuongea, tusalimie, tuambie we nani?
Yes. Hello. Hello KUTV. My name is John Kogi Kamau. Personnel for Suburbs Grill and Grounds. Yeah, na leo nimewaletea breakfast which is being served by Alfred, our chef. Yes, na leo tunaandaa modern breakfast na African breakfast.
Modern breakfast na African breakfast ndo kitu ambacho tunaandaa. Tulisema mnapatikana Kikuyu. For those of us who never got a chance maybe ya kuwatch the last interview, tulikuwa on set na Pauline Wanjiku Mohe ambaye anafanya pale hivyo maswala ya reservation. Vile vile tulikuwa na cultural coordinator wa cultural programs za KU ambaye vile vile ni coordinator wa KU Culture Week. We talked more about Suburb Grills and Grounds, but for those of us wenye maybe wanawatch leo mara ya kwanza, you can tell them mahali mnapatikana na vitu huwa mnado in terms of events and vyakula.
Okay. Suburbs Grill and Grounds inapatikana Kikuyu, yani Lower Kabete, whereby you will find us just before ufike kwa stage ya the main stage ya Kikuyu. Alafu it's very very welcoming because we have every kinds of games for kids, and for millennials we always have activity like darts, pool tables, basketball, and yet you can play chess. Alafu kuna michezo mingi sana pale, though we always provide a ground for weddings which is upcoming. Alafu bado tuko na conference halls. You can come and have a birthday party there, ceremonials. Yani ukitaka kuwa na any event, Suburbs is the place to be.
Lower Kabete, kabla hujafika kwa stage kuu, hapo ndo tunafika. Nataka ni utamshikia mic ndo nimsalimie huyu rafiki yangu anaitwa Alfred.
Okay. Sawa.
Alfred, introduce yourself now formally to us and what you do kulingana na upishi wako.
Yes. My name is Chef Alfred, a chef in Suburb Grills and Ground. My task there is to prepare food to ensure that the guests have the best mood and ambience when they get there, and that the food they eat will be well prepared and the food is okay and cultured to what they want.
Culture to what they want.
Exactly.
Nimeshika menu hapa hivi na nimefika pale hivyo Kikuyu Suburb Grills and Grounds.
Okay. Okay.
Whatever I order, you are ready to prepare ama wewe una prepare kwanza, mimi niangalie menu nichukue, ni choose from what you've prepared. Nani anakuwa wa kwanza, ni mimi kuorder ama wewe kutengeneza ama kutayarisha?
Wewe kuoda kwanza. Basically what we do there is that we have like two types of menus. We may have buffet, we may have table d'hote, and we also have a la carte. But in this case, in most cases, it's a la carte, whereby the guest comes, sits down, and then they are able to order. After they ordered now, we prepare their order now, in which it takes not more than 15 minutes at most.
Kabisa. Haita take more than 15 minutes.
Not more than 15 minutes.
So ukiingia pale Suburb Grills and Grounds, unapewa kitu hapo utulie. I'm sure kama kuna michezo ya millennials, unajua millennials ndio huwa hawachezi. Millennials ni watu wamejifanya wako serious sana kutoka wakiwa watoto wadogo.
Yeah.
Saizi Suburb Grills and Grounds inakuambia wewe enda ucheze kati, enda ucheze hide and seek huko Suburb Grills and Grounds. Nataka nirejee kwa Kamau.
Okay.
So I want you to explain the two type of breakfast that we have here, the modern and the cultural breakfast. Ndo uendelee kuitayarisha as tunaendelea na John.
Okay.
Good.
Okay.
So John, kwanza Alfred anatuambia kuhusu chenye anatayarisha ndo aendelee.
Okay.
Ndio uendelee, tuambie kuhusu the two breakfasts and then uendelee so we know what you are doing as tunaendelea na John.
Uh-huh. Okay. Okay. With me here, I have the traditional breakfast in which we have bananas, we have the ngwashe, we are also known as the sweet potatoes, and also the ndoma, also known as the arrowroots. And also we have now the Our salad. In this case, we have the tomato cucumber salad that we've designed to be served as a breakfast together. And then also here we have a samosa, we have a sausage, and we also have our salad. In this case, it's not like you have the opportunity to add more depending on your appetite. But in this case, our portion, ile ni modern sasa, but in this case, this is our portion, but you can decide to take more.
So ile ni modern.
It's available. And then I'll also have others that I'll be presenting here.
Good.
Yes.
In terms of your client, tumesema watu wengi mahali tunaona pale ni millennials. Huwa wana choose gani, modern ama cultural, ama wako kama mimi wanataka zote? Juu mimi siwezi kuja ati juu nakula tradition naona samosa pale na vile ambavyo mmeandaa and then nataka niwache kwa meza.
Most of them, in most cases, they vary from the customer. There are those who will prefer ngwashe and nduma, but from the trauma labda wakilelewa, they wouldn't go with the traditional meals. They prefer the modern ones, but most go with the modern ones.
Kabisa.
Yeah.
His name is Shelf Alfred. He's continuing to prepare that. John, we are talking about seeing a world of tourism coming to work with the world of academia in this partnership ya Kenyatta University Culture Week na Suburb Grills and Grounds.
Yes. Oh, okay. Okay.
Hii opportunity yenye iko pale hivyo inasaidiaje sustainability kwa tourism industry?
Okay, if you look on things that what we are preparing here, we have the traditional food and then we have the modern, whereby all the modern type of food that we have in Kenya or in Africa comes
Huko nje nyama.
from abroad, yani majuu. Hawa wazungu ndio wamekuja na hizi modern food.
So tukiita breakfast modern ni juu iko inspired na ulami ama wazungu.
Yeah. Yeah, na urami. Alafu then it's the things that we have here, but yet you didn't have that knowledge to make them. Sasa unapata hii sustainability inaleta vitu vingi sana umajuu, uraibuni, alafu Afrika tukichanganya zote zinaleta tourism ina grow into a very specific way whereby you find yourself enjoying the tourism background which we have in Kenya. Like saizi ukiona tukishikana na KU is because we need KU to be where it's supposed to be when it comes to millennials all enjoying the foods that we have in Kenya, whereby we will have mukimo, tutapika chakula kienyeji kama samaki ya Wajaluo, kutakuwa na ugali wa mtama, kutakuwa na mazuri yenye tutaleta, which by will be making sure that suburbs and KU become one thing to promote tourism.
Kabisa. All this will be happening or going down during the 32nd edition of Kenyatta University Culture Week. Breakfast ndo hii tunaandaa kwa mpigo tena zaidi. Tumechukua watu hapa hivi ama tumewaleta nyinyi hapa hivi so that those who are our student academia wana have a chance ya kuinteract na world ya kazi vile iko huko nje. That is why mnaleta mtu kama Chef Alfred akuje shule awaonyeshe vitu zenye anafanya kwa job industry na maswala kama hayo.
Yeah, sure. Alfred. Yeah.
So nyinyi kwa Culture Week mmetayarishia kufanya nini? Your partnership ina involve nini?
Okay, our partnership ina involve vitu vingi, whereby we are bringing in the cooking side of suburb to the world or to the KU University or fraternity, and then we are bringing in Fun Sato, whereby we'll be providing bouncing castles, swimming pool for kids, and the staff will be enjoying the games for millennials, and yet we'll be having the mashuka lessons for decoration. And yet again, we feel very, very well welcomed here. So we are going to have, let me say it like, we're going to make sure that KU University feel suburbs as a place to be when even you want to go and have somewhere you can sit down and eat. You can just take your Uber and come to Kikuyu.
Kabisa. You can just take an Uber Na uingie Kikuyu.
Yeah.
Si juu anaongea Kikuyu kule hivyo. Ni juu anakuandalia vitu zinakuhusu wewe, and they are not focusing on tribes. In fact, nasikia kama wanaongelea sana generations. Sijasikia wakisema millennial wa pwani, millennial wa wapi. It is millennial and what makes you millennial. It is the Gen Z and what makes you Gen Z. Nimesikia ukisema mko mpaka na chess. Hizi vitu zote ziko kule.
Yeah.
As mtu anangoja aandaliwe chakula chake, kiko pale hivyo.
Yeah.
So naona kama tayari ameweza kumalizia kuitengeneza ama kuandaa Chef Alfred. Chef Alfred, You will give us maybe one last note of whatever you've prepared here.
Yes.
Also tell us where we can get you on social media. Kabisa.
Okay, with me here, I've added the smocha now. In this case, we've just tried to do it a different way than the way it's done in the streets.
In the streets, umesema in the streets juu ile ni chakula ya comrades.
In the streets, I've done it in a different way. Makomrade wanaifungiwa ndani, but in this case, unajua kuna wale watu wana prefer wasifungiwe. So we just put it on the side. We have the sausage, we have the smoky and the tomatoes. And then on the other side now we have the toast, and then we have the sausages, and then we also have our salad.
Toast mayai inaitwaje kwa Kiingereza? Imeenda shule.
Hapa, I will call it in layman's language, we may call it toasted eggs, toasted bread.
For the sake of that man who is layman, tuite tu toasted bread.
Tuite tu toasted bread.
Hakuna mtu atatupiga, si ni yetu. Oh, hawataonja. So ni yetu sisi wenye tuko hapa. Ehe.
And then on the socials, you can find me as Chef Alfie Kenya.
Chef Alfie K.
Chef Alfie Kenya. Yeah.
So mtu akiingia aingie Suburb Grills and Grounds, wewe ndo atakupata kabisa.
Mi ndo watapata.
Sijui kama uko na lines za kikwetu, maybe from the community you represent.
I'm a Kikuyu.
Ehe.
So what I'll say is that mushera na mukodo akodo kagatake.
Na tusemi ati ile samosa ikisherea na hii sausage itakuwa nini?
The good thing, kuri gukunduka kwega na kuru. There are those who follow the good ways and the bad ways.
Good.
So you decide your way.
Sasa wape your translation for the sake of those who are maybe the Ojwangs, the yeah.
Okay. It says that the company that you choose will determine how you go. So for you, if you go with the good company, it's most likely that you'll be on the right side. And on the other hand, it says itself.
Wacha niseme congratulations to Kenyatta University for they've chosen kushare na inywe.
Okay.
And sisi tutashibia hapo katikati.
Yeah, very true.
Kabisa.
Yeah.
I'm coming to you, John.
Okay.
Nataka tuongee kuhusu contacts, how people can get to Suburb Grills and Grounds.
Okay. Suburbs. Okay.
Not everyone is coming from Kikuyu, but everyone would have to have the experience that is in Suburb Grills and Grounds.
Sure.
Wanawapataje?
Okay, if you really want to enjoy our services as Suburbs Grill and Grounds, just call or holler our number at 0702 51 51 51 or go to the social medias. Only this name that is always known for us is Suburbs. Suburbs Grill or Suburbs Grill and Grounds.
Kabisa.
Yeah.
Lines za kikwetu yako?
Okay, yangu ni Mwedio Dhaka Dasayaga.
Napenda. Mwedio dhaka dashayaga.
Dasayaga.
Ya kwanza ya Chef Alfred, Moshera na Mokodo Akodo Kagatake. The company that you choose to work with, you will be like them. If you choose to work among 5 millionaires, you will be the 6th millionaire. And if you choose to work alongside chefs, lazima utaongeza kawaiti kiasi. Kwa mabeshte yenu ni kama nitaongeza. So tuko na yako sasa.
Lazima.
Ya John anasema mwedio dhaka dashayaga. Tuendelee.
Okay, it's translated like this. It goes like, if you really want to shine, you must go through the sharpening. Yani kama unataka kufika mbali, lazima ujue kusoma na kujielewa.
Kabisa. If you really want to shine, do not fear the razor. You must be sharpened, ladies and gentlemen. Hapa hivi ndo nataka tumalizie hiki kipindi, but tukibaki sisi tutabaki tuki have a taste of this, where tunakukaribisha on KU Culture Week Fun Sato. Suburb Grills watakuwa during the opening ceremony, watakuwa on Wednesday, inakuwaga ni Culture Day and Night, watakuwa kuja ujibambe na sisi right here at the vicinity of Kenyatta University. But ukishindwa kufanya hivyo, 0702 51 51 51 Kikuyu kweli kabisa.
Thank you.
Mpenzi mtazamaji, tunamalizia kipindi hapa na Sema asante kwa kila mtu ambaye amefanikisha makala ya KUTV Rise to the Art and Culture Monday hii leo, ikiwemo producer na mwelekezi Boni Odhiambo, bila kusahau watu kama vile Edgar Stop ama D ambaye amekuwa kwa kamera na wale wengine wote akina Collins Ouma on the other side, akina Rachel and Val.
Kabisa.
Tunasema asanti na mbarikiwe tena zaidi. Mimi nikitoka hapa hivi na kuja hapa kwa meza, nataka nile staftahi, alafu nini nijipange kujiburudisha kabisa.